Noma. Na kunako page mbalimbali za mitandao ya kijamii Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, najua saa hii wanaelewa nini ambacho kinaendelea. Times FM Radio tumewaambia kwamba kuanzia saa 6 kamili mchana tutakuwa live na WAKAZI, na tayari tupo naye ndani ya studio za Times FM Radio time hii hapa. Lakini pia hii ni promise ambayo ameiweka, na hii ni sababu mojawapo kubwa sana ambayo mimi imenifanya nimekuwa nikimheshimu WAKAZI miaka yangu yote.
Mhm.
Anasimama kwenye kauli zake. Mara ya mwisho tumeongea naye alikuwa Marekani, na tukazungumza naye kuhusiana na kufanya hii interview, na akapromise kwamba akifika Tanzania tu jambo la kwanza katika mambo ya msingi kuyafanya itakuwa ni kuja hapa ili tuweze kuzungumza.
Yeah.
Mzee, mambo vipi?
Shwari, niambie mkuu.
Mzuka sana ndugu yangu. Unajua sometimes wewe jamaa ukiwa nje ya nchi tunakuwa hatuonani, kwa nakuwa na kumiss kama mshikaji wangu.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Unajua yani WAKAZI hayupo bana, kuna time ningekaa nikasikiliza sikiliza ma project, lakini nimependa kwa hicho ambacho umeniambia nje ya live coverage kwamba tayari process ilikuwa ikiendelea.
Oh yeah, oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni wasiwasi tulikuwa nao tu wengine, lakini wewe kwa upande wako kila kitu kilikuwa kiko sawa.
Inaendelea, yeah. Yes.
Sasa leo nataka tukae tuongee kuhusiana na vitu vya msingi sana, kwa sababu kumekuwa na sintofahamu kwa mashabiki wetu wa muziki pindi tunapozungumzia skill na business.
Yes. Yes.
Naomba unielewe WAKAZI, kwa sababu mashabiki wengi sana wanaamini kwamba kama Jayara ni mfanyakazi, ni mfanyabiashara mzuri wa muziki, ndio bora kwenye muziki,
Ndio. Kuna mziki, yes. Kabisa.
na hawana option nyingine ya kuona tofauti, kwa sababu nikishakuwa mzuri kwenye huo upande watanisikia sana, wataniona sana kwenye mahojiano, interviews zitakuwa ni nyingi upande wangu.
Ndio.
Na mbali na hapo pia nitauza, kwa sababu tayari nitakuwa nimeikamata showbiz kwa namna moja au nyingine. Jambo ambalo nimekuja kuingia ndani ya kichwa cha WAKAZI, nimeona nabishana nalo sana, si muumini wa hilo swala. Hebu jaribu kuliweka sawa, kwa sababu tayari kuna watu wanasikiliza na kuna ambao wanasikiliza tu kukusikiliza utaongea nini.
Oh yeah.
Jaribu kuliweka sawa hilo swala ili watu wajue uzani wako huwa unakaa wapi pindi linapokuja swala kama hili.
Ujue kwa mfano for instance kwenye hip hop, moja ya watu walioshai kutokeaga Tanzania ambao wako very skilled ni Hashim Dogo Mwendawazimu.
Okay?
Ana skill ya level ya juu sana. Mwingine ni Saluti, rest in peace, amefariki hapa mwezi uliopita.
Yeah.
Yani those are skilled people, si ndio? Kina Roho Saba, si ndio? Watu ambao walikuwa na skill, yani ukisikia jinsi wanavyogani na technicalities za ufundi ule wa uandishi, wana skill ya level ya juu. Lakini hao watu watatu niliowataja hawajafikia mafanikio ya kibiashara ya mziki huo huo wa hip hop slash rap ambao Billnass ameufikia. Sasa tunakuja tunaangalia, okay, why? Ni kwa sababu inapokuja kwenye biashara, biashara ina principles zake. Skill ya mziki ina mambo yake, kwamba ukiwa na hiki na hiki na hiki uko skilled. Ukiwa na hiki na hiki na hiki na hiki uko skill zaidi. Ukiwa na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki huwa uko ndo skill kuliko kwa kiwango cha juu kuliko wote. So inapokuja kwenye biashara, biashara ina mambo yake. Biashara ina debit and credit. Biashara ina profit, ina loss. Biashara ina uzalishaji, ina packaging, ina matangazo, si ndio? Alafu ina soko, unaona, na unaliteka vipi hilo soko?
Ndio.
Kwa hiyo hivi vitu vyote inabidi viende vizuri ili biashara ifanye nini? Iende sawa. Sasa unapokuwa una skill, kile ni kipaji. Ili ufanye biashara na kipaji chako, inabidi kile kipaji ukigeuze kiwe bidhaa. Kikishakuwa bidhaa, sasa ile bidhaa unaingiza kwenye mfumo wa business huo wa kukitangaza, wa kukiboresha kimuonekano, unaona, na kukipigia oya oya, ili sasa ukiingia sokoni kila mtu awe na shauku ya kutaka kukijua, kukisikia, kukiona na kukinunua na kukilipia. So unakimonetize. Kwa hiyo unaweza ukawa na skill, lakini skills zako hujazifanyia nini? Haujazifanyia monetization. Yaani hujaziwekea mazingira ya kwamba zikauzika. Unaona? Kwa hiyo swala la skill ni jingine kabisa. Lakini swala la business ya music ni swala jingine nalo pia. Lakini ili ufanye business of music lazima uwe na skill, lakini haisemi lazima uwe na skill ya kiwango gani. Kwa hiyo sasa kuna watu tunao katika tasnia yetu wana skill ya level ya juu kabisa, lakini hawajabahatika au hawajafanikiwa au hawajajua jinsi ya kuigeuza ile skill yao kuwa bidhaa na kuweza kuingia kwenye mfumo wa biashara na kuifanyia biashara ya muziki.
Kwa hiyo hicho kitu ndio kinabidi watu waweze kuelewa. Kwa hiyo sometimes ukikuta mimi nasema this is the most skilled rapper, is because mimi naheshimu skill kabla ya kuheshimu business. Sababu business unavyoijua inawezekana wewe ukawa uwezi au uielewi na hauna mbinu, lakini akatokea tu mdau kwa kuiona skill yako akaigeuza skill yako iwe bidhaa kama uko tayari kusikiliza. Unaona? Kwa hiyo mwekezaji wa pembeni anaweza akaja kutokana na influence ya mtu mwingine au yeye mwenyewe akataka kaona. Unaona? Kwa hiyo it's like au akaambiwa akaaminishwa. Kwa hiyo media sometimes, kwa mfano, inaweza ikafanya mashindano ikasema top 1 2 3. Sisi tumetoka kwenye mashindano juzi Unitalent, tumesema huyu wa kwanza, huyu wa pili, huyu wa tatu. S2kizzy akapiga simu akasema mimi nataka mshindi wa kwanza na wa pili nitawafanyia muziki bure, sababu sisi tumeweka platform ya kuonyesha zile skill tatu. S2kizzy amesema mimi nawarekodia. Sasa wewe Zombie akisha kufanyia ngoma, si tushaenda mjini? Umeelewa? Kwa hiyo lazima mtu mwingine a influence ili watu wawekezaji waje, sababu hapo S2kizzy amekuja kama mwekezaji, amewekeza na yeye ufundi wake kwenye hiyo nani. Kuna mtu mwingine alikuwepo pale benki moja imetoa milioni 10, milioni 3, milioni 1. Huyu naye ni mwekezaji katika kile kipaji.
Ndio.
Lakini kuna vipaji vingine sisi hatukuvi-expose. Kuna vingine watu kwa wakali hawakufika tu finali kutokana na mambo mengine, lakini wale kwa sababu hawakufika hawajapata hiyo fursa. Lakini haimaanishi kuna watu tuliokuwa nao pale they were less skilled. Sema siku zile hawakuionyesha au hawakufanikiwa kufika finali kwa sababu hawakuonyesha skills zao vizuri. Unaona? So hicho ndio kitu watu wengi waga wakifahamu. Kwa mimi nikiongelea skill level ya mtu naweza nikasema ni kwamba naheshimu sanaa sana, kwa hiyo napenda kuona wale wenye skill level ya juu ndio wanaopata exposure, kwa sababu nchi za watu hasa mengi tunapenda kujilinganisha na America na Nigeria, wale the most skilled ndio wanapata spotlight kubwa na ndio wanaishia kuwa mastaa wakubwa. Yaani Jay-Z, Kanye West, sijui Nas, haya majina unayosikia kina Common, nani hawa marapa ambao unawasikia sana ni kwamba wana skill ya level ya juu sana. Kwa hiyo ile skill ikawapa exposure, ikawapa uwekezaji, wakabutua wakawa wakubwa, nao wamekuwa celebrity. Ndio mambo ya upaparazi yanakuja, mambo ya kuonekana huku na huku, huyu kuna demu gani, sijui huyu kuna mwanaume gani nini, baada ya kuwa skill zao zimewapa mafanikio ya level ya juu. Lakini sisi huku wale wenye skill sana hawapati hiyo bahati, bali wale watu ambao maybe pengine wana nidhamu au wana network ya watu ambao wanaweza wakafanya uwekezaji ndio unaona wanaweza wakafika mbali. Kwa hiyo sasa tunarudi pale pale, kuwa na skill is one thing, lakini ukishindwa kuigeuza skill yako kuwa bidhaa, alafu bidhaa ukafuata mfumo wa biashara ili uweze kwenda kupata mafanikio ya kibiashara, kiuchumi, inaweza ikawa kosa lako sometimes sababu wewe hujajipanga, lakini vile vile huwezi kuwa mlaumu mtu ambaye umemzidi skill lakini yeye amezingatia mambo mengine yote, sababu mwenye mafanikio sio yule anayejua sana, bali yule ambaye anajua jinsi gani ya kupenya ili afikie mwisho.
Nice. Kuna kitu hapo wakati unazungumza nimeona tumekuwa tukipata kukutana katika back and forth maeneo mengi, especially Twitter, pindi linapokuja swala la watu kuzungumza kuhusiana na skill na biashara.
Yeah.
Na nataka leo tuzungumze kuhusiana na mitandao ya kijamii inavyotumika katika kuchangia hii migogoro, kwa sababu tayari migongano ya hoja ambayo nayo pia ni katika kipengele kinachounda maudhui. Maudhui ni migogoro, ni sehemu ambayo inaunda maudhui.
Yes. Yes.
Na pia sisi kama media huwa tunaona na tunayachukua haya, na ndio maana kuna muda pia tunakuita.
Nashukuru. Yes.
Lakini kama mtu kuna muda huwa anakuona unasema basi mmechukulia, nataka nijue athari ya hivi vitu personally kwako sasa, kwa sababu kuna time unaonekana kabisa like yo, you guys mmechukua ambapo siku.
Kwangu, okay. Sikumaanisha. No. Yeah, ujue iko hivi. Kwanza tunavyokuwa tuna discuss vitu kwenye mitandao ya kijamii, tunatengeneza hususan hip hop. Of course muziki kiujumla unajenga mkizungumza, lakini hip hop unajenga zaidi kwa sababu gani? Sasa hivi Tanzania muziki wa hip hop ni namba 4 kwa popularity, kama sio hata namba 5, sababu singeli iko juu kuliko hip hop, amapiano yako juu kuliko hip hop, bongo flava iko juu kuliko hip hop, afrobeats iko juu kuliko hip hop.
Okay. Okay.
I would say even gospel, sababu bongo flava slash afrobeat, sababu watu wa bongo flava sasa hivi ni kama wanafanya afrobeat ya Nigeria, kwa hiyo ni kama kitu kimoja. Alafu hata gospel, watu wa gospel wako juu zaidi yetu. Kwa hiyo sisi tumepoteza ule umaarufu ambao tulikuwa tunakumbuka zamani, wasanii wa kuimba walikuwa hawawezi kutoka bila verse ya hip hop.
Kabisa.
Yaani bila verse ya Fanani, bila verse ya D-Rob, si Jide hatoi single, bila verse ya Solo Thang hutoi single, bila verse ya Chidi Benz, kina Mwasiti, kina nani hawa, kina Kaylin hawatoi single. Umeelewa? Bila verse ya Professor J, ya Juma Nature hawatoki.
Yeah.
Kina Mr Paul hawatoki bila watu wa rap. Lakini sasa hizi watu wa waimbaji wanatoa ngoma na sisi hata hawatupi collab. Wewe mara mwisho umewasikia kina Harmonize, kina Diamond, kina Mbosso, kina Rayvanny wanatupa sisi collab rappers lini? Mara mwisho.
Muda.
Muda mrefu sana. Yaani kwamba sisi Foundation tuliwajengea tukawainua, wamekuja wamekuwa wao waimbaji wakubwa, lakini wao wamesahau kuja kuwapa shavu rappers ambao ndio waliwatengeneza wao kimsingi.
Muda.
Ingawa sio kwamba Rayvanny na Mbosso walitengenezwa na rappers, lakini kaka zao walitengenezwa na rappers.
Na hata Madini rapper.
No, hata Madee of course.
Kaa hapo.
Yeah.
Ametokea huko.
Umeona ameelekea huko.
Diamond Platnumz alikuwa rapper, akabadilika baadaye.
Alikuwa rapper exactly, lakini hamna mashavu yanatoka yanakuja upande wa pili. So kiufupi hip hop imepoteza. Kwa hiyo tunavyokuwa na malumbano ya hoja na discussions hizi, unaona, na mazungumzo, tunaipa maisha hip hop, maisha ambayo sasa yatairudisha midomoni mwa watu.
Ndio.
Hii minong'ono itaongezeka, shauku itakuja, pengine tutatoka huko chini, tutaanza kuzingatiwa zaidi kibiashara. Kwa sababu unavyokuwa na watu wengi wanakufuatilia wakati mmoja, hiyo ni fursa ya kibiashara. Sasa yana umuhimu sana ya mazungumzo. Ubovu au ubaya unakuja pale ambapo watu wanakuwa hawaji na fikra ambazo ziko wazi, waje na akili ambazo wako tayari kupokea kitu. Watu wakija tayari na nadharia moja ambao wamejengewa au wameikariri, inamaanisha yale malumbano yanakuwa tena hayana afya, sababu inakuwa ni kumshutumu mtu ambaye amekuja na oda na wazo pingani, na hoja pinzani.
Pinzani.
Unaona kwamba bana wewe hivi, yani unashutumiwa wewe sasa umesema kitu tofauti, wakati nikija kitu tofauti, hem tuingie, wewe unamaanisha nini hapo? Kwani hii inamaanisha nini? Kwa hiyo tunaelimishana kupitia hivyo. Lakini sasa nikija na hoja ya kupinga pinzani ambayo inakusababisha wewe utafakari, alafu tuingie vitu tuviangalie, tuvidadavue vitu kwa kinaga ubaga, wewe utaki, unataka tu ulichoamini ndio sawa, kwa hiyo mimi ni mjinga, ni mpumbavu na nini, afya inakuwa haipo tena. Kwa hiyo tunapoteza kile ambacho mimi nilidhani tukikifanya kitafanya nini, kitafungua watu, tutaongea. Angalia, mara nyingi tunasemaga si beef inajenga mziki. Beef haijengi mziki, lakini na inaweza ikazaa chuki baina ya hao watu wanaohusika, lakini kwa sababu beef inaletaga haya minong'ono na mizungumzo, ni kama inaleta afya hiyo ya ambayo inatokana na mazungumzo ya kawaida. Yaani kwa mfano nikianza kuongea, mimi nadhani katika top 10 yangu Jmo hawezi, top 5 Jmo lazima awepo. Hapana, mimi Jmo simweki, mimi lazima nimweke Ngwea. Ah, unamwekaje Ngwea hapo, unamwacha Disaster? Kuongea hivyo kunaleta athari ile ile kibiashara ambayo ingeweza kuletwa na kwamba bwana mwanangu Disaster noma, Rapcha noma, Disaster noma. Inaleta athari ile ile. Haijengi mziki, lakini kwamba inaongeza lile wigo la kuongezeka na kuzungumzika na shauku ambayo ikitumika vizuri inaweza ikafanya nini? Ikaleta thamani. Kwa sasa watu wasipokuwa na utayari wa kusikiliza hoja za upande wa pili, kwa sababu wamekariri vyao wanavyojua na nadharia waliomezeshwa, inakuwa haina tena manufaa. Au hata unavyosikia mtu analombana kwenye beef kwenye nyimbo, alafu huyu anataka huyu, huyu anataka huyu, alafu hauko tayari kukubali upande wa pili ukifanya vizuri, na yenyewe inakuwa haijengi pia. Kwa hiyo inaweza ikazua uhasama na visa ambavyo vikihamia kimtaa yanakuwa mambo mengine. Kwa hiyo mitandao ina nafasi kubwa sana ya kuweza kuirudisha sanaa na mziki na tukazungumzika tukaona nini. Kwa sababu mimi kitu ambacho ninachokipenda ni kwamba media zetu saa hizi nyingi za social media na blogs na nini na websites zimekuwa more reporters than journalism. Yani na wanachoripoti sio actually the actual music, bali wana lifestyle, wana report lifestyle za wasanii. Kwa sasa ile haikuzi msanii, ile inakuza entertainment aspect ya biashara ya muziki tunaofanya. Lakini hatuukuzi muziki wala hatumkuzi msanii. No, kwamba ukiposti Lina anacheza kwenye mvua amevaa kangamoko, haimkuzi Lina kimuziki. Ila mazungumzo na ile entertainment ya biashara, umeona Lina bado analipa. Umeelewa?
Nakuelewa.
Lakini unaona ukienda ukaposti ukasema mwanangu, bana albamu mpya, kama mmesikia album ya Stan Rhymes noma. Umeona pale ile nyimbo namba fulani fulani, au bana Kabinova mwanangu ametoa bonge moja la mixtape. Kuna wimbo moja anaongelea story ya mshikaji wake alikuwa wakitajiri, baba akaenda Ulaya nini huko, familia ikachinjwa ikauawa. Kwa hiyo amerudi Bongo, afu familia ndugu zake wamekula mali. Hii story ya ukweli au sio kweli? Hem tumuulize Kabinova. Pale utakuwa unakuza muziki, watu wanataka kusikia muziki unaongelea nini. Si ndio story za Professor J za Chemsha Bongo. Unaona? Kwa hiyo Kabinova na story kama hiyo, was it a true story? Sasa kama media mkimsimamisha Kabinova mkamuuliza ule wimbo ulikuwa true story, utakuwa unakuza watu, ndio wimbo ni wimbo gani? Lakini kama mtaenda kuongelea kama bana Kabinova akakutwa TNT Gongo la Mboto amelewa chaka, au mkuzi tena, inakuwa ni vile vioja na vibweka vya mastaa vinaitwa. So ndio maana mitandaoni huko social media nadharia zikipelekwa upande fulani, kila mtu anaenda huko, tunakuwa hatujengi tena huo muziki. Na nje watu wakishakuwa wakubwa kimziki, wameongelewa na muziki wao na wametusua na wamepiga hela, ndio vioja vinafuata. Lakini sisi siku hizi it's all about vioja mwanzo mwisho. Kwa hiyo wakazi anaweza kaonekana msanii mdogo kwa sababu Yeye huna vioja vyake. Kwanza sifanyi vioja hadharani, na vile vile sivi encourage media vije vinirekodi nikifanya vioja. Sababu kuna watu wengine waga wana encourage kabisa hawa wadau, bwana mimi nitakuwa sehemu fulani nafanya vitu fulani, njooni.
Kweli?
Hey, watu wanafanyaga hivyo. Au wakishawaona mpo wanaanzisha vagi yani la kutokea popote pale ili madi aonekane amefanya kituko ili mkampost. Sasa ile sio sustainable wanasema, yani haina uendelevu kwa sababu watu watacheka ni kibweka chako, watapita pembeni. Na watu wa heshima, wana makampuni hata hawawezi kuja kuwekeza kwako kwa sababu hawataki kujiattach na hivyo vitu. Tuna cases nyingi hapa za watu ambao baada ya kufanya vioja wakatemwa na makampuni makubwa. Zipo, sitaki kuongelea mtu, lakini zipo kwamba baada ya kufanya vioja vyako ambavyo kijamii havina heshima na hadhi, tunasema hatuwezi kujiattach kampuni yetu na nyie tena na wewe tunakunyang'anya hata ubalozi wetu. Kwa hiyo ndio athari ya mitandao jinsi ilivyo. Watu wakiwa na fikra mgando na kutokuwa na utayari wa kuelewa upande wa pili, inaua kila kitu.
Unadhani hii ndo sababu kubwa inayokusababishaga kwamba chochote kinachotokea haswa kikiwa kina include msanii, ukiongelea unaona kabisa there's a reason mimi hapa niongee kitu kuhusiana na hicho, au kuna namna ambavyo labda watu pia wanakufuataga hata inbox, mwanangu, mbona umenyamaza hii issue?
Ya ujue kuna watu wananiambiaga kuna vitu bado umenyamaza.
Okay.
Mimi ninachokuwa naogopa ni kumuongelea mtu. Unaona? Napenda kuongelea idea. Yaani kwamba bwana tufanyie mziki hivi na hivi, sanaa iko hivi, ufundi uko hivi. Umeelewa? Nadhani mziki wetu ili usogee tufanye hiki na hiki na hiki, watu wapunguze hivyo. Sipendai kusemaga kwamba wewe hapo PDMC hapo umezingua mstari wako. Ukimwongelea mtu personal na kwa aina ya watu ambao tulio nao, watu wanaishukulia vibaya. Kwa hiyo hutakiwi kumuongelea mtu personal, ongelea vitu kiujumla. Sababu mimi lengo langu nachojiangalia mimi nikipambania sanaa kwa kuiongelea vyema na kuikuza na kuipa thamani, hata mimi thamani, sababu mimi si niko ndani ya tasnia, thamani yangu itakuwa pia. Lakini nikifika nikijiongelea mimi mwenyewe, unaona, nitaonekana kwanza najikubali sana mwenyewe, najisikia mbinafsi, unaona. Alafu tasnia haitakuwa, kwa sababu itabidi mimi niwekeze kiasi kikubwa sana ili kujikuza, na mimi sio mtu mbinafsi, unaona, nilivyolelewa. Kwa hiyo inamaanisha mimi ninachojua nikiongea tasnia ikawa kubwa, hata mimi share yangu, kipande changu cha keki ndani ya tasnia kitakuwa vile vile. Kwa hiyo ndio maana unakuta waga napambania vitu au watu kwa ujumla na kimawazo, ili tukisonga mbele kwa pamoja tunasonga kweli, alafu na mimi thamani yangu inakuwa. Kwa mfano, DJ Diomi alikuwa anafanya kazi Times, unaona, tukajenga urafiki tukapoa, and then akaniambia bana anataka kuwa DJ mkubwa sana, unaona, kwa vitu vyake anavyofanya. Alikuwa ananishirikisha wakati anafanyaga mixtapes. Nikamwambia sikiza, unaweza kuchukua nyimbo zangu ukaweka kwenye mixtape zako. Akaanza akaniambia bwana natafuta jina la mixtape, unaweza kwa nini? Kwa mimi najua nikimsaidia kumpa jina kali la mixtape, mixtape ya Tanzania Diomi, mixtape ita shine, alafu na mimi ana nyimbo zangu mule zimo na mimi nita shine. Umeelewa ninachomaanisha? Kwa hiyo that is what I'm always after. Akisema sijui nini tuandike biography, nitamsaidia kuandika biography. Kwa sababu mwisho wa siku biography ikimfikisha mbali, Diomi ananikumbuka mimi. Mimi mpaka kesho Diomi ananikumbuka. Unaona, kwa sababu mimi nishafanya naye vitu vya chini vya kujenga. Unaona, so always ndio maana mimi naangalia kujenga. Yaani sijiangalii mimi, naangalia sisi kwa pamoja. Unaona, unaona kipindi kile tulivyofanyaga ile freestyle cypher na kina Max, kina Pablo, watu wanawajua wale sasa hivi, unaona, lakini sasa sisi tulikuwa tunajua ni wakali miaka mitatu kabla ya hapo.
Naikumbuka.
Unaona? Lakini mimi ningeweza kusema kwamba mimi nina nyimbo nifanye mimi peke yangu, lakini nikafanya na wana wamejulikana, lakini na mimi ni sehemu ya kile kitu, kitu kimejulikana kikubwa, na mimi ni part of it. Kwa hiyo mimi ndo waga naangaliaga hivyo zaidi, si kwamba kuna watu wengine wanasema mbona hujaongea vitu vile personal, sitaki, nataka niongee vile ambavyo vitaenda kutujenga kiujumla.
Okay.
Unaona,
Okay.
Sasa hapo hapo WAKAZI kuna watu, lakini nikiangalia pia kuna kundi kubwa tu la watu wanaamini kwamba mitazamo yako mingi imetawaliwa na chuki tu dhidi ya watu baadhi.
ili thamani ije. Ndio.
Kwa mfano mtu kama ROMA, na hata ukitazama ishu ya Ngwea, kunao baadhi ya wadau kabisa waliamini mitazamo yako imetawaliwa na chuki dhidi ya wasanii wengine. Yaani wakamtoa ROMA afu wakasema ndo kazi ya WAKAZI kuwadisi wenzake na kuzungumza wenzake vibaya kwa sababu hajawahi kupata marketing scheme nzuri kwenye kiwanda chetu.
Okay. Sasa kwa nikuulize swali. Hao wote wanaosema hivyo, mimi namjua Ngwea kabla ya wao wote. Labda niseme hivyo kwanza. Namjua Ngwea kabla ya wao wote. Mimi namjua Ngwea wakati anapambana kupeleka geto, kutoa geto langu. Kwa sababu Ngwea amekulia Morogoro. Umeelewa? Best friends wake kina Iwai, kina Thuen Makamba. Thuen Makamba unamjua? Thuen yule sasa mimi ni alikuwa best friend wangu, roommate wangu wakati tunasoma sekondari Loyola. Thuen ndo amekuwa mimi Thuen tuko pale palikuwa panaitwa Woolworth pale karibia na mtaa wa Ohio na nini pale. Kulikuwa kuna duka linaloitwa Woolworth pale, ndio nimekutana na introduce mimi kwa Ngwea. Enzi hizo.
Mwaka gani hiyo?
Kabla nani hajatoka. Sisi tuko shule. Ananiintroduce huyu hapa Ngwea, yeye ndo anatuambia bana ngoma nataka kuja sasa hivi niko Bongo Records hii hizo. Umeelewa? Geto langu haijatoka. Watu ambao wanamjua Ngwea toka zamani. Ngwea ni wale watu ambao wanaitwaga naturally gifted. Au unasikia mtu anasema, "Oh, he's such a natural." Yaani mnafika hapa, wote hamjui mpira. Mnafundishwa mpira uko hivi hivi na hivi na hivi, achezeni. Dakika 5 mbele, nyie bado mnasuasua, yeye tayari anapiga watu matobo, anapiga watu kanzu. Umeelewa? Mnatoka mnaenda kwenye basketball. Mnaenda kufundishwa basketball iko hivyo, dakika 2 anapiga madazo. Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anakamata vitu kirahisi sana. Ana hicho kipaji, hicho kipawa. Na tunakubali. Mimi nilichokuwa nasema ni nini kuhusu yeye?
Ndio. Ndio.
Kitu pekee nilichowahi kusema nikasema sidhani kama yeye ni top 5 all time. Umeelewa? Alafu pia nikasema kwenye freestyle is good, all time greatest. Ila kuna watu wanafanya freestyle kwa level ya juu zaidi kuliko yeye.
Kwa level ya hapo ndo watu wanatakiwa isogelee mic hiyo. Unajua lugha inatakiwa ieleweke inapozungumzwa.
Yeah. Yes, inapozungumzwa. Yeah, yani kwamba yeye anafanya unyama. Lakini kama tulivyoongelea mwanzo skill, kwamba kuna skills yes, lakini kuna levels kwenye hizi skills. Sasa na yeye is the same thing, ana freestyle vizuri tu, fresh. Lakini kuna watu wameiadvance hiyo freestyle. Umeelewa? Kwa hiyo it's like kwangu mimi sioni kwamba kwenye freestyle yeye ndo noma kuliko wote. Level aliyokuwa anaifanya yeye mimi nimeshaiona kwa Zilla. Ila mimi nimeona level ya Nikki Mbishi iko juu kuliko hata level ya Ngwea. Ki skill wise ame open milango kwa hii generation mpya, lakini hata kama wa kwanza kufanya, yeye sio wa kwanza. Kina Saigon wamefanya, kina KBC wa kwanza unit walikuwa wanafanya, Coco Beach, umeelewa? Kina Hashim Dogo wanafanya tena kwa level ya juu pia, umeelewa? Kwa hiyo it's like watu wamekuwa wanafanya hivyo vitu. Yeye alikifanya kwa kipindi ambacho watu wengine wa zamani walikuwa wameacha kufanya. Kwa mfano mixtape, kwani mimi ndio wa kwanza kufanya mixtape? Hapana, LBT kafanya mixtape kabla yangu, Kikosi cha Mizinga wamefanya mixtape kabla yangu, Jabil Saleh, Saleh Jabli amefanya kabla yangu, Size Baby na nini, yani zamani, yani mimi niko primary. Watu wamefanya wote mixtape kabla yangu. Pengine mimi ndio wa kwanza kufanya series za mixtape, mixtape ya Kweli Volume 1, mixtape ya Kweli Volume 2, mixtape ya Kweli Volume 3, sijui Welcome to Konga, Welcome to Heartbreak, sijui Live from Stakishari, sijui Massacre. Nini nimekuja kutengeneza ma series ya mixtape mengi, lakini watu wameshafanya mixtape kabla ya WAKAZI. Mimi siwezi kujiita mimi ndio bingwa wa mixtape kwa sababu kuna watu wamefanya miaka ya 90, mimi bado niko mtoto. Unaona? Na hata Kimarekani tu kina LBT wale wamefanya Bongo's Finest, wakaja wakafanya ile nyingine na Wamarekani tena. Mixtape na wasanii wa Kimarekani wana Bongo na Wamarekani wana team up kutengeneza Strange Brew. Kwa watu wameshafanya kabla yangu, unaona? Lakini mimi ni wa kwanza labda kufanya series nyingi. Kwa hiyo it's like inawezekana kina Max, kina nani wamekuja kufanya mixtape because WAKAZI kafanya, lakini wao wakasahau kwamba kuna watu wameshafanya kabla ya WAKAZI. Umeelewa? Kwa hiyo hivi vitu ndio jinsi vilivyo. Kwa skill level, unaona? Influence, he has big influence because kipindi kile anafanya watu walikuwa washaacha kufanya mambo ya mixtape. Kila mtu anafanya single tu, unaona? Lakini akaja akai influence hii kizazi kilichofuata. Lakini watoto walikuja baada yake wamefanya katika level ya juu zaidi. Mteganda, kina Mteganda, kina Kado, kina Toxic Fuvu, kina Stan Rhymes, unaona? Mimi nilikuwa naenda City Rap Battles kule, watu wanafanya unyama zaidi.
Mteganda ndo wa mwisho alikuwepo hapa juzi hapa, hatari.
Ha! Ni tatizo kibabu.
Ilikuwa balaa, kibabu hapa ameua.
Yeah, yani kibabu cha mistari ni tatizo, unaona. Kwa hiyo it's like watu wamefanya level ya juu mno. Kwa hiyo kama mimi nataka nijenge tasnia, badala ya kumtukuza mtu mmoja afu tuishie hapo, historia iwe fupi, tuwataje wote bana jamani. Yeah, Ngwea is good, lakini so is marehemu Zilla, so is Nikki Mbishi, so is Toxic Fuvu, sababu sasa tuwataje na watoto sasa wanaokuja hawa kizazi kipya, ili na wenyewe wapate nafasi. Sio kwamba tumeshang'ang'ania mtu mmoja wa zamani alafu watoto wa sasa hivi hatuwapi thamani wakati ndio muda wao. Umeelewa eh? Kwamba wewe Roma you are good, wewe Joh Makini you are good, you are set tena you are, hauna hata shida. Lakini jamani sasa hizi kuna Malume, kuna Country Boy, kuna Conboy, kuna Lunya, umeelewa eh? Kuna Bando MC, si ndio bwana? Kuna Bosho, unaona, kuna Bokonya. Yaani kwamba hawa nao wapate nafasi kama sisi ambao tuliipata, unaona? Kama ambavyo legendary sasa hizi Nikki, Stereo, Songa na One Incredible ni legendary, unaona status. Basi na madogo nao wapate hiyo platform as well. Kwa hiyo mimi hapa siwezi kuwa na chuki na mtu kama Ngwea, kwa sababu kwanza namjua hata kabla hata hajatoa single ya kwanza, umeelewa? Na nilikuwa nachokiongelea mimi ni hicho kwamba bana kuna watu wamefikia skill level ya juu zaidi, na kuna all time top 5 unabidi uangalie vigezo vingi, yani top 5 MC all time Unaona? Una albums, una single kali, una skill level ya juu, ume impact society kwa kiasi gani? Sasa kweli mimi namtoaje Sugu kwenye top 5? Namtoaje FDQ kwenye top 5? Namtoaje Mwana FA kwenye top 5? Namtoaje Professor J kwenye top 5? Namtoaje Nikki Mbishi kwenye top 5? Ana maalbum 6, mixtape, na influence yake katika kizazi hiki cha tamaduni. Hata One Day Incredible. Unaona? Tuache Ngwea. Twende head to head. Joh Makini na Ngwea. Unaona? You know what Joh Makini has done to this game?
Joe kafanya kazi kubwa sana.
You know what Joh Makini has done to this game?
Kafanya kazi kubwa sana Joe.
Come on, man. Kwa unamtoaje, unaachaje kumweka, unampotezaje Joh Makini kizembezembe? Unaona? Au tumlinganishe Mawazo, Jmo. Jmo amefanya vitu vikubwa sana na ametranscend na yeye, kama ambavyo kwa nini tunamweka FA top? Because na yeye amekuwepo katika generation na generation hadi miaka hii ya saizi. Jmo bado mnyama. Mwaka juzi alitoa verse kali mwaka mzima hapa. Unamsahauje vipi? Unaona? Chidi Benz, Soul Thing. Unaona? Kwa hiyo watu wamefanya wengi. Kwa hiyo hizi opinion mimi nikisema hayupo top 5 sio sije kufuru, kwa sababu tukija mezani kuangalia vitu kinagobaga, kuna vitu kweli tukipima kiujumla amezidiwa na watu, na pengine amezidiwa kwa sababu hata Marekani sasa hizi watu hawamsemi tena Biggie kama ndo namba 1. Kuna watu bado wanamweka kwa sababu ya mapenzi yao, lakini sasa kina Lil Wayne wamefanya unyama, kina Drake wamefanya unyama, J. Cole wamefanya unyama, Kendrick kafanya unyama, Kanye West kafanya unyama, Jay-Z kafanya unyama, anaendelea kufanya unyama. So it's like Tupac na Biggie, yes wapo, lakini inawezekana taratibu taratibu watu wanaanza kuwatoa kwenye top 5 zao.
Na inawezekana labda wanafanywa hivyo kwa sababu tayari hawapo.
Hawapo.
Wangekuwepo labda ndo ingekuwa ni nafasi sasa.
Wangekuwepo na wameshuka ndio ingekuwa yes.
Inawezekana sasa hiyo ndo mistake ambayo imetokea, ndo hapo ambapo paka watu wanakuwa na misunderstanding.
Bongo. Unafiki wa kifo tunauita huo.
Unaitwa?
Mimi nauita unafiki wa kifo.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho WAKAZI mimi nilitamani sana ukizungumze pia.
Tuongelee kwanza mimi na wivu upande, maana tumeongelea marehemu Albert, rest in peace.
Okay.
Mimi namuoneaje wivu Roma?
Roma, yani mimi nilikuwa nakurudisha hapo.
Kwa kipi?
Yes.
Kwa sababu yani tayari ulikuwa ushamzungumzia Ngwea, turudi kwa Roma kwa sababu Roma ni active act, yupo na mmekuwa mnazozana.
Aya, sawa. Ndio. Yes.
Vipi hapo?
Tunasema kwa mfano ukisema mimi namuonea wivu, huo wivu unatoka wapi, unaanzia wapi? Unaanzia wapi? Mimi unaona, na niliongea na waandishi wa habari juzi kwenye ile event. Ikitokea Mashavu nimekuwa na mtaja jina lake, ningekuwa na wivu na King'oo, ningekuwa nampotezea, nisingekuwa namuombea Mashavu, si ndio?
Ndio.
Sijafanya hivyo. Mimi wakati Roma ametekwa, niambie msanii aliyekuwa mstari wa mbele kumpambania Roma, kama unakumbuka kilichokuwa kinatokea kipindi kile. Nani? Mimi nilikuwa mstari wa mbele hadi Tongwe Records wanaambiwa WAKAZI chuna. Kama umesikia labda Maximani nilikuwa nasema Joh Makini na NC Day WAKAZI chuna. Sababu iligeuka kuwa kama utani. Joh Makini kila siku nikitaka kuongea vitu vingine anasema WAKAZI chuna chuna, akikumbushia kilichotokea kipindi kile. Umeelewa?
Okay.
Tongwe Records ambayo ndo nyumba ya Roma.
Ngome.
Ngome. Wanasema WAKAZI chuna. Yaani tunaenda nao taratibu. Nife hapa mimi. Junior Makame ananiambia chuna. Jinsi ambapo mimi nilikuwa na hasira kwamba msanii anapataje matatizo kama haya. Tunataka majibu. Na viongozi walikuwa wanaongea vitu ambavyo havieleweki. Unaona kabisa wana evade, wanarusha rusha hivi maneno. Mimi nikakasirika. So nilikuwa mstari wa mbele kumpambania. Ni he knows it. Yeye mwenyewe anajua. Naanzaje kumuonea wivu? Roma alikuwa na urafiki kabisa na dada Jide. Naanzaje kumuonea wivu? Unaona?
Unaona kabisa timu Anaconda.
Hii timu, si ndio timu Anaconda? Mimi namuonaje wivu? Unaona? Sasa kilichotokea mimi nilimuona yeye sasa ndo ana wivu.
Kivipi?
How?
Kwa sababu mimi nilipambana tukapata fursa sisi wasanii wa Temayai 2019 tukafanya ile cypher.
Nakumbuka.
Sasa tumefanya cypher, wasanii wote pale wachana ngeli. Unaona? Na wana alikuwepo, ratiba yake ndio ikasababisha akuwa kwenye video, ila alirekodi tayari. Ndio tukamweka Unju, sababu mimi na Unju pale ile ilikuwa strategy pia. Kumbuka tulikuwa tumetoa Kanda Maalum, tumetoa Priceless, ana album Samagoli, mimi na album Maximani. Kwa tukimuongeza hapa tunatengeneza wigo kubwa zaidi, na fuzi baada ya pale tulikuwa mimi na yeye tulikuwa tuna deal la kuposti mitandaoni. Alafu baada hapo kuna mchongo wa kwenda South. Ilikuwa baada ya hapo tunapeka proposal ya kwenda kufanya tour ya Kanda Maalum. Umeelewa? Na album ilikuwa ifuate. Kwa hiyo Niki alikuwa pale kimkakati ndio alichana Kiswahili tu, lakini wengine wote walipiga Kiswahili Kiingereza, Kiswahili Kiingereza.
Ndio.
Sasa kipindi kile mzazi alikuwa yupo tu Roma.
Akaenda kwenye mitandao akasema, bwana, wasanii wanaoimba Kiingereza wanaimbaga pumba tu. Hebu niambie, siku zote hujawahi kusema kitu kama hicho. Ghafla hao watu wanaoimba Kiingereza wamepata kafursa ka kibiashara kidogo ka kujipatia shilingi 10,000 15,000 ambazo wewe unazipata kila siku, unakuja kunyea hivyo. Msanii mkubwa wa hip hop unasema hivyo. Jamani, wivu ni upi sasa? Mimi nayekupa wewe fursa au wewe ambaye unakuja kunyea mimi ambaye nimepata kafursa kadogo? Nikamuuliza mzazi, kwa sababu ndo hizo nadharia, nakwambia mitandaoni nadharia hizo ndo zinapotosha. Nikamwambia mzazi, nani huyu anayeimba pumba? Wengi. Nikamwambia wengi wapi? Kwa sababu wanaoimba Kingeli wako wachache.
Mm.
Ukisema wengi hawa wachache wanahesabika, hawazidi 12.
Alafu wanahesabika hawazidi 12.
Kwa hiyo ukisema wengi kati ya watu 12, nikasema umesema 10 vile au 7.
Yeah. Mm.
Nani? Akashindwa kusema. Sasa nasema wanangu, tunajenga hip hop. Hip hop ina sura nyingi. Kuna watu wanafanya rap katuni, Temeke style. Kuna watu wanapiga kichuga. Unaona? Kuna watu wako Dar es Salaam, wengine Kiingereza, wengine wanaimba kuhusu mapenzi, wengine wanaimba kuhusu siasa.
Igeuze kidogo mic hivi.
Unaona? Wanaimba kuhusu siasa, si ndio?
Hapa kuwa comfortable sasa.
Wanaimba kuhusu siasa, alafu wewe uje uwaponde upande mmoja, tunakuwaje sasa? How are we going to grow? Mimi nikamwona amezingua, lakini sikumind sana. Nikaiacha tu yani, tukaendelea na mambo mengine. Lakini sasa vijembe vikawa vinakuwa vingi going forward. Nakumbuka amesema hivyo kabla hata ule mchongo wa mimi kuja kumuombea yeye na Rostam. Sababu mimi nilitafutwa kwa ajili ya Stamina, lakini nikamwambia jamani, show ukitaka kali ita Rostam.
Okay.
Na Stamina nikaongea naye, mtafuteni muulizeni. Stamina nikaongea naye akaniambia gharama zake, nikamwambia poa, lakini naomba na gharama za Rostam. Akasema yeye hiyo sasa yeye tutaangalia. Nikamwambia basi mimi nitawaombea Rostam kiasi hiki kwa sababu najua ni entity kubwa. Nilivyoenda kule nikapeleka majina, baadaye wanapiga simu hawampati Stamina. Nikauliza vipi, mbona Stamina hatumpati? Mimi kumpigia Stamina mimi simpati. Kumbe alibadilisha namba, ndio nikamcheki Roma, wao wameongea Stamina, bado kuna mchongo wa dili alikuwa anahitajika yeye, ila mimi nikamwambia hawa wadau kwa wachukue Rostam, nikajua atakuwa ishakwambia. Basi kama hajakwambia mimi nagawa namba yako. Unaona? Nawapa namba yako. Kama mimi naongea uongo je, na kuonyesha hapa message sasa hivi.
Ziweke sawa ndugu yangu, kwa sababu unajua tumechukua muda mrefu ili kuna vitu
Yes. Tuweke sawa.
Yeah.
Nikaambia bana mimi nagawa namba yako, na nikacheka damu kusema na Stamina naona namba yake haipatikani.
tuweke sawa.
Namba hii hapa ya Roma. Nikamwombea kiroho safi. Umeelewa? Yes, hicho ndio kilichotokea. Sasa mimi namuonaje wivu mtu kama huyo? Na sasa mambo ya, unaona? Soma hapa nasemaje?
Okay. Alafu Stamina namba yake ina matatizo, unaweza mcheki Roma kwa ajili ya Rostam na ukatuma namba ya Roma Mkatoliki.
Yes. Yes. Mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka 2019 Julai.
Kama una Julai.
Hiyo ni sahihi sana kutoka kwenye kinywa cha WAKAZI na ilipita kwenye kinywa cha Didi, kwa sababu ndo imeandikwa hiyo na wino mwekundu.
Mm. Mm.
Tuendelee.
Kwa hiyo vijembe vikawa hivi vya hapa na pale vya nini nini vikaenda. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba miaka ilivyokuwa inazidi kwenda hapa, Kafo Roma akiwa anaongea mitandaoni kule ni opinions tu. Huyu anasema hiki, anasema hiki, mimi nakipinga, Kwa hiyo akisema kitu mimi nikikipinga, yeye anakigeuza attack yangu mimi, kuni attack mimi, muziki wangu na nini na nini.
Nakuelewa sana.
So I was like, okay, bro, vipi? Unaona? Sana kusema ujue mimi huwezi kudogosha nilichokifanya katika huu muziki. Mimi kuna vitu nimefanya vikubwa hata wewe hujavifanya vile vile. Kwa hiyo kama unataka twende huko tutaenda. Unaona? Lakini sasa tukienda huko, oh, sijui una Spotify numbers, hujakiki. Jiji, mimi nimefanya, nimeenda Big Brother, nimekuwa nominated Kora, unaona, na perform Sauti za Busara huko na ma live band, vitu ambavyo wewe mwenyewe huwezi. Kwa hiyo huwezi kunidogosha. Kila mtu ana uwanja wake wa kulinga, unaona. Lakini sasa vile vile namwangaliaga huyu jamaa, kwa nini namuona kama sio mtu wa roho safi? Atan yule kamuimbisha Atan kwenye Zimbabwe, kamuimbisha Atan kwenye manyimbo ya Rostam, walikuwa waandiki featuring Atan, walikuwa wamtaji au muweki kwenye video, ulikaolewa yumo mule Atan, zote hizo nyimbo Atan hawajawahi kumpa shavu.
Okay.
Umeelewa? Mimi ndo nimekuja kumtoa Atan na ng'ang'ania na kufanya media tour na single imetoka na kumbrand, ma photoshoot, ma documentary yote mimi ndo nimekuja kufanya kwa ajili ya Atan. Umeelewa? Halafu yeye alikuwa na kila mwaka anaenda mashow makubwa ya redio zingine hizo. Hajawahi kumchukua. Mimi ndo nimempeleka mara ya kwanza Fiesta Atan. Umeelewa?
Okay.
Yeah. Unaona? Nimempeleka kwenye hizo show. Mimi hapa ndo nimempeleka Atan, ambaye ndo nina fursa ndogo kuliko Roma. Umeelewa?
So I'm like, jamaa huyu kweli ana intentions za kusaidia wengine? Watu walio Stamina ndo amekuja kumtoa Atan vizuri, kampa collab na kuna nyimbo zake akifanya naye anaandika featuring Atan na kuna video anamuita. Stamina ndo kafanya, sio Roma. Sio wakati wa Rostam au wakati Roma anaimba manyimbo yake. Unaona? Kwa hiyo sana unaona huyu jamaa kweli anataka kukuza hao madogo au kuwapa fursa au anawatumia tu kwa ajili ya manufaa yake. Kwa hivyo vitu vile mimi naviona. Unaona? Lakini nauchubua. Sasa, bana, hulka za watu huwezi kumlazimisha kila mtu kumbeba mtu au kumsaidia nini. Unaviacha. Kwa sasa haya maneno kwenye mitandao yamekuwa yanaenda muda mrefu, yanaenda back and forth, back and forth, back and forth, back and forth, back and forth. Unaona? Hapa mwaka jana hapa, mwaka huu mwanzoni nadhani. Yeye ndo alinitafuta akaniambia, bwana, nataka niandikie mistari. Kuna wimbo wake mmoja anautengeneza ambao ulikuwa na mistari ya watu wengi. Sasa mimi nimereach kwa watu ninaowakubali. Unaona? Kwa hiyo naomba uniandikie mistari. Nikaheshimu. Ni msanii mkubwa, nikaheshimu, nikaandika kweli. Akaniambia, hii ika hivi basi nitaimba hivi nini. Tukacheka nini fresh basi tukapoa. Ya ikiwa tayari nitaielezea maana nataka nibadilishe nadharia fulani. Nikasema poa, peace. Alafu kipindi hicho mimi niko Marekani na yeye yuko Marekani. Unaona? Sasa wiki leo umeniambia mimi unanikubali mkali. Wiki ijayo kwa sababu tume discuss kuhusu masuala mengine, alafu mimi nilikuwa nabishana na mambo sio ya Ngwea si nini. Unaanza kunikejeli alafu unaniambia mimi sio mkali tena. Sasa kivipi? Sasa kwa mfano hapa nimeonyesha message. Nyinyi mnaweza kusema mimi nina wivu naye. Mmeona kabisa mimi nampambania nyuma hapa pazia.
Yeah.
Unaona? Na kwaje na wivu? Sasa watu wanaweza kusema, kwa nini unaonyesha message za vitu za watu hadharani? Sasa hapana, kwa sababu mimi nadharia zenu mnazojenga na nyinyi mna fan base kubwa, mimi naonekana mbaya kwa watu. Naweza nikapita nje nikapigwa mawe na watu bila sababu wakati mimi sina kosa.
True.
Kwa hiyo lazima mimi nijitetee, na mmeigeuza vita sababu kwa nini mnadogosha brand yangu? Kwa hiyo mmeigeuza vita sababu brand yangu mimi si ndio ugali wangu. Kwa basi na mimi kama ni vita iwe vita. Na mimi sipendi vita ile, siwezi kuogopa, sisiti mimi vita ikija. Yaani nakupigana najua mimi kanda maalum kweli. Yaani sina shida ya vita. Umeelewa? Kwa hiyo basi ngoja nionyeshe. Wewe unawaambia watu mimi sijui hadharani na wananicheka, si ndio? Mbona uliniomba nikuandikie mistari juzi? Kama sijui, uliombea nini sasa? Kuna marapa wangapi Bongo?
Wengi sana.
Wengi sana ungeweza kuomba. Mbona uliniomba na mimi sasa? Na tena nikakupa mistari ikakushinda. Ukasema basi, nikakwambia basi kata hivyo, sema nitatumia hii tu. Ukasema basi sawa. Umeona? Sasa utasema mimi sina skill wakati mimi nimekupa mistari ambayo mimi kwangu naona skill wise ni level ni hivi, wewe hiyo skill ikakushinda ukasema utaimba hivi. Ko watu wana kwa nini unaonesha CDM mambo yenu ya nyuma pazia? Si ndio ameyaleta? Sisi tunaongelea mambo ya kiufundi, tujenge hoja, tukuze. Wewe unageuza vitu personal, mara sijui una views za 30, si una views ngapi? Views haijalishi unazo ngapi, kama hujazimonetize hazikupi chochote. Kama account yako haiko monetized, hata uwe una views milioni 10, hauna chochote. Lakini muziki saizi is more than just views na trending. Kama wewe una akili. Umeelewa? Image yako tu yenyewe ni biashara. Mbona mimi naingiza hela, niko naingiza hela Instagram, yeye aingize. Sio tu yeye, wasanii wa Bongo wangapi wanalipwa na Instagram? Instagram, acha kulipwa hela na watu muingize Instagram wenyewe wakupe wewe hela. Nadhani nishakuonyesha.
Nakumbuka.
Yeah. So I'm like siwezi kuwa na wivu na mwana.
Nakumbuka.
Yaani siwezi kuwa na wivu na mwana wote. Sema ndio hivyo, yeye alikuwa anashindwa ku stick na point za mambo ambayo tulikuwa tunalumbana mengine, alafu anafanya nini? Anaanza kuingiza mambo ya sanaa yangu mimi binafsi. Mimi sipendagi kujiongelea mimi na mambo yangu, lakini huwezi kuyadogosha mambo yangu neither. Kwa hiyo mimi nikiongea point ingekuzidi alafu ukaleta mambo yangu, of course lazima nitatetea mambo yangu, ndio ugali wangu mimi.
Yeah.
Kwa that's what always inakuwa inatokea. Hii juzi ya wimbo wake mambo ilikuwa ishapoa. Kwanza ilikuwa ishaacha kunichokoza. Na kitu kimoja alichoniuzi ni hicho kwamba mimi nilivyoona Disaster na Rapture wana kiki, hip hop ilikuwa inazungumziwa.
Yeah.
In the middle of that akaenda akaposti picha yuko na mtoto, anasema kitanda kizaa haram kabeba mtoto. Nikamwona mwanangu, baada uje uongelee hii beef inayoendelea ya wana ili hip hop izungumziwe zaidi, wewe unakuja kujipitisha na kistrola kama vile una mtoto mchanga ambaye mimi najua sio wa kwako, ni wa mshikaji wetu Eric, ili na wewe uanze kuzungumziwa kikiki mwanangu. Kweli Roma hiyo akili? Mimi nikamind, nikamwambia Roma sasa ndo mambo gani?
Yule sio mtoto wake kumbe.
Sio mtoto wake, anamtoa wapi mtoto wa Eric?
Okay.
Unaona? Tu mimi nikamind kinoma, nikasema babu vipi, mbona unaleta ubongo flavor yani baada ya kusaidia wana wa kike waende mjini wewe unakuja kutaka kuiwa kiki yao.
Ulimtafuta kwa mwambie?
Twitter.
Okay.
Vita vyetu sasa viko Twitter.
Twitter pale pale kila mtu aone.
Yaani kila kitu pale pale kila mtu aone ujinga wako.
Yeah. Yeah.
Basi akujibu kitu, akaja tena kuniattack tena mimi na mzee sasa, kuna mtu Fudenge anatamani aingilie hiyo beef, sema hana mistari. Jamani, mimi sina mistari. Mimi sina mistari.
Roma yule hadi toka ameanza muziki nyimbo labda anazo 25. Mimi na mixtape 7. Average ya mixtape moja na nyimbo 15. Hadi hapo tu ananifikia misali. Sio kutoa misali kuwa mizuri, kuwa nayo. Lakini naweza kusema na misali milioni afu mibaya, lakini unayo wewe hiyo milioni? Una. Kwa hiyo unaweza kusema mimi sina mistari. Umeelewa? Kwa hiyo unamuona kabisa ukimzidi point ana panic, anakuja kuattack vitu vyako upande wa pili.
Okay.
Kwa hiyo mimi hicho ndio kitu ambacho kiliniboa. Sasa mambo yakaisha, alivyotoa wimbo wake, kila mtu akawa anakuja kusema WAKAZI anasema ni hey, wanasema hey, ndugu yenu yuko wapi? Kwa sababu ana mashabiki wengi kule. Na yeye mwenyewe nadhani ana account kama 6 kule. Tunajua. Unaona? Kwa hiyo
Roma na kaunti 6 Twitter.
Ana kaunti 6.
kama 6. Kwa hiyo wakaanza kuniattack, huyu atasemaje huyo Mchicago si nini nini. Kwa hiyo nikasema, nyinyi mnataka mimi nitie neno. Unaona? Na mimi nikishaona kaimbo kao kakwa kaisha dolola. Na basi ngoja niwape boost mnayotaka. Na sasa mimi na okay, naweza nikauattack huo wimbo. Ndio nikasema okay, cover jina la wimbo aliendani na maudhui.
Ndio.
Chorus inaonyesha kama umeshapewa maua. Cover linasema wimbo unaitwa Nataka Maua, ambayo inamaanisha upewe kabla hujafa.
Nipeni maua.
Nipeni maua kabla sijafa. Lakini cover linajeneza ni kama ushakufa. Alafu chorus inasema tunakupenda, which means unapewa maua. Kama unapendwa inamaanisha unapewa maua, si ndio? And then tukija kusikiliza verse zinaongelea mambo ambayo hayahusiani na maua na kupewa na sababu ya wewe kwa nini upewe maua. Kwa hiyo inamaanisha maudhui yako all over the place na hayaendani na chorus wala title na kila kitu. Alafu yale yale tunarudi, utoi credit za kutosha. Sawa, wimbo sasa umeandikwa Abiudi, lakini kwenye cover umeandika Roma, hata Abiudi hujampa shavu. Kwa dogo hujamuinua kivile. Na sidhani kama amemlipa hata shilingi 5 yule mtoto, labda amlipe saizi kiaibu na kumsogeza, sababu itakuwa mbrand.
Okay.
Nasikia dogo alikuwa anaendelea kuzunguka barabarani huko anaimba kwenye mabaa. Sasa wimbo wewe unasema umepata views milioni alafu bado dogo anaimba kwenye mabaa kivipi sasa?
That's sad.
Na alikuwa hana simu. Ndio tumesikia juzi kapatikana aletwe nani juzi hapa. Jana tena sijui. Umeelewa? So it's like unamsaidiaje, unamuinuaje? Mimi nikupe collab, nikuinue, nikufanyie hivi vitu vyote, nisiku brand. Mbona umbrand? Kwani kama umemtumia tu mtoto kama kondomu. Umeelewa? Na hiyo amekuja baada ya kuwa sisi tushamsema sana kuhusu hata. Wewe unataka kujifanya unampenda Abiudi kuliko hata ambaye ana potential. Yaani hata si kwamba unaanza naye chini. Hata ni ana muonekano, anajua kuimba, anajua kuandika, unaona? Na tayari yuko kwenye pipeline na anaelewa biashara inavyoenda. Kwenye mashow makubwa aishaenda, ashafanya kazi na kina WAKAZI na nani na Rosta amefanya nao. Unashindaje kumshika mkono vizuri yule pale? Ujifanye unampenda sana Abiudi.
Okay.
Eh? Kweli? Kwa hiyo ndo nikausema ule wimbo wao hivyo jinsi ninavyotaka. Kama mnataka kiufundi kweli, kwa sababu watu wengi wanaimba mambo serikali, watu Yesu wa kwanza. Maisha bora kwa kila Mtanzania ndo kauli ya mnyang'anyi. One the Incredible Soga za Mzao album msa. Huo kuna mstari ambao ni more political than that.
Ile ngoma inaitwa ni kesho yangu ni nini ile? Ni kesho yangu ile.
Kuna mstari zaidi ya huo hapo. Na nikasema mbona hata Nay wa Mitego anakiwasha kuliko hata wewe? Unaona? Sababu kwa mfano yeye ukisema anaongelea serikali au anaongelea watu. Roma nyimbo zake hizo akiwa anaongea hata siku moja hasemi mimi nimesimama hapa au namsema mtu huyu hivi hivi na hivi mmekosea hivi. Anaongea tu nadharia huko huko. Mali imelipiwa bomu mara sijui Mbappe kampa nani cross, jamani mnafanya hivi, watu wamekesha basi, basi mshinde wenyewe basi. Chana. Chana. Niko tayari kukipaka hata mbele ya Bwana Mkapa. Kikosi cha mizinga tunasonga. Chana.
Kuna kazi moja hivi Roma alifanya na Khaligraph Jones.
Yeah.
Ile Nairobi tu da nini sema alirap
Papa Jones. Yeah.
Ile walichana, ile mule alichana.
mle ndani. Ile alichana ile.
Alichana, mule alichana.
Alionyesha maunyama.
Mule Khaligraph mule walimtengeneza.
Alionyesha maonye. Hata kuna kazi fulani alifanya na Jose Mtambo, mechi za ugenini. Au Roma maudhui zile akutani nazo sana. Maana akikumbana nazo ana perform pia.
I think unajua sometimes inakuwaga hivi. Wanasema if it's not broke don't fix it. Kama kijaharibika usijaribu kukitengeneza. Kwamba yeye kitu kilichomsababisha akapata shangwe kubwa kilikuwa hizo za namna fulani, kwa hataki kutoka kwenye ile script.
Yeah.
Sasa hiyo ni nzuri, lakini kimoja sichokijua, na hiyo wabongo tuna unafiki nayo sana. Generation.